Bwana, huyu mwizi kwanza walikuwa wako wa bei. Umeona bana? Mimi natoka zangu huko nene burungu wangu nimetoka kushusha abiria huko hivi Sakina. Nimefika hapa hivi nimekuta jamaa anamshambulia. Nikapaki bike niangalie tukio ni staili gani. Kukuta kama mjomba vile anafini anapigwa ngambia ni muizi. Yule jamaa ambaye amekwapuliwa simu alikuwa yuko hapo hivi pembeni. Sasa walikuwa wa bei, yule mwingine akawa anakaa. Yule mwingine ambaye anakacha mimi nilikuwa naye kweli, lakini sasa nikashindwa kumkimbilia maana nilikuwa sijaelewa. Umeona? Katika moja na mbili nini? Yule chela akasema bwana sisi tulikuwa wawili tumetokea JR, sio na tunapaki JR. Umeona? Sisi sio waizi. Sasa tukawa kagua ile bike yao imewekwa nini? Imewekwa tape hivi, yani ile zile namba. Zile namba zimewekwa tape. Sasa kukagua hivi watu ndio wakajua kwamba ni waizi, kwa nini wasibe plate number? Umeona? Watu ndio wakajua sisi ni waizi. Kwa wananchi wamefanya jambo lao.
Wamefanya Wamefia baba.
Wamefanya jambo lao. Ni hapa hapa amefia. Kwanza ile jambo ile kwanza sasa ilikuwa tukamlaza hapo hivi na bike. Kwa mlaza na bike tuwashe hiyo burungu. Kweli jambo alikuwa sijui ni amezima, sijui ni anayeirizi. Umeona? Tumewasha hivi moto umewaka. Jomba mzee akanini akakurupuka, akakimbilia mtaroni. Watu wananchi wakavuta hiyo burungu yake wakamtupia huko huko. Jomba mzee akainuka tena, akainuka tena. Wananchi ndo akakasirika wakaamua hiyo majabali hayo manani hapo mazagazaga hapo hivi ni gani hapo, akamsokomea huko huko, lakini jomba hajafa, yani ni anahema. Mpaka hapa hivi maskari wanakuja wanamchukua, bado ni anahema kwa mbali mbali. Yaani kwa kumwangalia yule jomba, yule jomba ni atoboi. Bora tu maskari ungetuachia mtu wetu.
Leo vijana wapambane, kusha over. Yaani wanachomoka kila siku braza wako magi. Na tutawachoma, hatutachoka. Hatutachoka. Yaani wazo la leo ni vijana kupambana tu.
Mwandishi, mimi natoa wazo kwa maaskari. Ni kweli maaskari wanalinda nini? Wanalinda usalama wa raia na mali zao. Lakini kama staili kama huyu mwizi, sio mtu wa kumtetea. Maana sasa tunaendesha nini? Tunaendesha baiki. Sisi ndio tunakeshaga. Tunakutana na mangoa ya hatari huko mtaani.
Kuja kuwanyima nyewe kuchukua habari. Yaani kitu walichokosea ni kuchukua habari. Yaani nyewe mnachukua habari wanawapiga. Kitu wamekosea sana. Yaani wao wangetakuwa wauawe waizi hao. Hata watu ndio warushia yani kutokujishughulisha tu. Ni ujinga tu kutokujishughulisha. Kwanza yeye ana baiskeli, yani angeendesha hiyo bike angepata mahela yake mengi. Yaani ujinga tu kwa kuiba. Amemwibia mdada simu. Mdada yenyewe kanyakua simu kakaing'ang'ania hiyo bike kaka aondoka nayo yani. Fanikiwa. Na yeye tayari ameshachoma moto hapo, hawezi pona kitu yote yani.
Walikuwa watatu. Mmoja wawili wakakimbia, mmoja ndo akabaki. Ndio hiyo wakawekwa hapo. Maskari ndo wanakuja wanaanza kutupasua hapa, wenyewe wakamchukua wakamweka kwenye gari. Na mtu mwenyewe hakuwa aelekee kupona, tunamuunguza kwa sababu ile komesha kwa watu wengine.
Jordani aisee, jomba baba. Yaani kina hivi kwa nini aisee? Juzi mke wangu ameibiwa pale Mount Meru, ametoka tu na nani? Ametoka tu amejifungua, wakamlamba ngola. Wamemlamba ngola.
Mimi naitwa Frank Agustino, nafanya kazi ya Toyo Shangarai. Kwa maoni yangu vijana tufanyeni kazi. Mambo na baku haifai. Tusikateni baku, tufanyeni kazi. Sisi hatulali, tunaungua na jua huko, tunapambana, tunatafuta hizi bukubuku. Hamna hela nyingi kama hii bukubuku wakuu. Tufanyeni kazi wakuu. Kazi ndio kitu muhimu. Wacheni kukata baku, utatamani kitu cha mtu arifu. Umeona? Mimi hamna muda ambaye ya kulala. Mimi sinaga muda wa kulala. 24 years napambanaga. Mchana jua ni yangu, usiku baridi ni yangu. Sijaitamani kitu ya mtu mjuu. Muona mkuu? Sijaitamani kitu ya mtu. Wakuu, tufanyeni kazi. Tusitamani kitu cha mtu. Hujui mtu amepambanaje akaipata, hapo unakuja unamkata baku. Simu shingapi unakuja unapoteza pikipiki ya shingapi? Wacheni wizi harifu, tupambaneni. Pambaneni wakuu. Hivyo tu. Mimi yani hapa hivi nimetokea zangu huko mbele. Nimekuja hapa hivi nakuta kijiji ya watu, kiringi ya watu. Sielewi kinachoendelea lakini siwezi nikaongea sana. Wamefanya ya kwao.
Ni tukio linatisha sana, alafu inaumiza sana, lakini haina namna kwa sababu imezidi sana kwa hapa Arusha. Jamani, kama tunajiita wadudu, tufight. Tupambane tu, tutafute, tulizike tunachokipata. Tusifanye mambo mengine na Mungu atatubariki. Aisee, ameungua sana. Alafu amekufa kifo cha mateso sana. Nikiwa kama mtoto wa kike inauma, lakini tutafanyaje sasa? Alikuwa anaiba simu. Amekwapua simu ndo ikatokea hivyo, wananchi wenye hasira kali ndo hivyo wamemfanya.